Binti shujaa anayeaminika kuokoa zaidi ya wanafunzi 9 wakati wa janga la moto katika shule ya Utumishi Girls Academy kabla ya kuangamia motoni akijaribu kuokoa wengine zaidi, amezikwa kwa majonzi makubwa. Cecilia Wanjiku Wanjiru alikuwa binti wa kipekee ambaye ingawa maisha yake yalikuwa mafupi, aligusa mioyo ya wengi kwa upendo, ukarimu na ujasiri wake wa kipekee. Cecilia alizaliwa tarehe 4 Novemba mwaka wa 2008. Alikuwa binti mwenye ndoto kubwa, mwenye bidii masomoni na aliyekuwa na moyo wa kuwajali wengine. Wale waliomfahamu wanamkumbuka kwa tabasamu lake la upekee, heshima yake kwa wakubwa na urafiki wake wa dhati kwa wenzake. Chichi, kama wanavyomfahamu marafiki zake, alikuwa mfano wa upendo, utu na kujitolea kwa wengine. Ujasiri wake wakati wa janga la moto katika shule ya Utumishi Girls Academy umeendelea kugusa na kuhamasisha wengi ndani na nje ya jamii yake.
Wewe njia hapo, njia tafadhali. Njia tafadhali.
Cecilia amezikwa Shokereria, eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Mwili wa Cecilia uliwasili Shokereria takriban saa 6 mchana ukitokea katika makafani ya PNN Gilgil, ambapo mamia ya waombolezaji walikusanyika kumpokea na kumpa heshima zao za mwisho. Kila mnenaji aliyepata nafasi ya kuzungumza alimmiminia Chichi sifa tele, wakimtaja Chichi kama mwenye moyo wa dhahabu aliyependa kusaidia wengine bila kujali changamoto zilizokuwa mbele yake. Wakati wa ibada ya mazishi, kulisikika pia wito wa baadhi ya waombolezaji kutaka majengo ya shule aliyosomea pamoja na baadhi ya barabara kuitwa kwa jina la shujaa Cecilia kama njia ya kuhifadhi kumbukumbu zake kwa vizazi vijavyo.
Naitwa Charles Maina. Tuko na jikoni ilijengwa pale kwa shule yetu, na bodi hiyo ya shule ambayo inakaliwa na Pastor Muraya ambaye ndiye chairman, tuta request wakati wanafanya tuone kama kuna jambo wanaweza andika mahali tuwe na kumbukumbu la Torati. Si sawa sawa?
The county government tumeona wameanza kufanya pavement katika Gilgil town. This girl was a hero. Aliweza kuokoa wanafunzi wengine na akaangamia pale. Hatuna kiongozi mwingine tunasema ni shujaa wetu kama watu wa Gilgil, isipokuwa mwanafunzi yule ambaye ameokoa maisha. She is selfless, we can say that. Alipoteza maisha yake akiokoa wale wengine. So it's very, very important the county government, as you rename those streets, tusione ingine inaitwa sijui nani, the politicians. Hapana, let's have one for that young soul.
She was a very good girl in church, na tunajua hata Mungu, hata saa hizi tukikuja, nimekuja nikiambia wenzangu, kama kweli Mungu huwa anapeana uhai, anzie na Cecilia. Manake tunaambiwa tenda wema, nenda zako. This girl was trying to save and she has done his best. Yeye amesave, na sisi tukiwa duniani tunaamini ya kwamba Mungu amempa uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kawaida Cecilia, vile tumesikia, alikuwa anaokoa wengine na aliokoa wengine, yeye akaenda. Wengine wetu tunajiuliza ya kwamba kwa nini alirudi? Bwana asifiwe. Si tuko na hayo maswali? Bwana Yesu asifiwe. Si tuko na hayo maswali katika mioyo yetu, lakini kila jambo hutendeka kwa wema na kila jambo hutendeka Mungu akijua. Hakuna jambo ambalo linatokaga Mungu wetu nyuma.
Bwana, hii sio mapenzi yako Bwana. Kuna mambo Bwana ni machukisho. Leo hii umetunenea ni misingi inayotuadhiri kama wamama, kama wazee, kama vijana. Oh, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Kesho yetu iko wapi? Kesho yetu iko wapi? Oh, tunapoangalia Cecilia Wanjiku, tumaini na nyota imeenda. Oh, tusamehe Bwana. Ni sisi tumeua na marisasi, ni sisi tumechoma na moto, ni sisi tumetoa makafara. Twajitwika dhambi hizi kama Jona, walivaa magunia wakatubu hata ng'ombe, ukasamehe muji wao. Samehe muji wa Gilgil, samehe muji wa Gilgil. Bwana, tumetazamwa dunia nzima, Kenya nzima, ripoti na breaking news ni Gilgil, sio kwa ajili ya mambo mazuri, ni kwa damu na makafara zimetolewa na watu. Leo tunaomba utusamehe, tunaomba utuhurumie, tunaomba utupe mzigo wa kuomba na kusimama katika zamu. Asante kwa ajili ya neno. Yesu ndiye msingi ulio imara, damu ya Yesu angali ni bichi. Kwa jina la Yesu. Nataka tumalizie tu pahali popote uliposema Bwana Yesu, twaja mbele zako, tusamehe dhambi na makosa ya umwagikaji wa damu, ya vifo vya watoto na marisasi na moto. Tunalilia kizazi na kesho yetu. Damu ya Yesu, okoa vijana, okoa wazee, wa mama. Tunaomba Bwana kwa jamii ya kina Cecilia, zaidi ya watu wakumbuke, wajalie neema na huruma zako Baba, katika jina kuu la Kristo tumetubu kwa niaba ya Gilgil, sisi kama wachungaji na kanisa la Bwana, kwa niaba ya taifa. Gilgil haitatajwa na maripoti ya uovu wa aina hii tena, maana tumetubu dhambi. Damu ya Yesu tunenee, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amina.
Amina, amina. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Thank you, tumemaliza ibada. Kwa hivyo tuseme the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit now and forevermore.
be with us
Lala kwa amani, Cecilia Wanjiku Wanjiru. Utaendelea kukumbukwa daima kwa ujasiri wako, upendo wako kwa wengine na nuru ulioiacha katika maisha ya wengi. Lala pema palipo na wema.